Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kaimu kamanda, yani kaimu OCD kule Bugarama wilaya ya kipolisi Msalala aliweza kutupatia taarifa kwamba mnamo tarehe 5 mwezi huu wa pili 2025 majira ya saa 1:30 za jioni katika maeneo ya kijiji cha kata ya Bulige tarafa ya Kahama na kituo cha polisi Msalala mkoa wa Shinyanga, binti aliyejulikana kwa jina la Rahel Matayo mwenye umri wa miaka 19, huyu ni mkazi wa Bulige, kuibiwa kwa mtoto wake mchanga wa siku moja, na binti ambaye baadaye alikuja kukamatwa maeneo ya Mwakitolyo ambaye amejulikana kwa jina la Sai Charles mwenye umri wa miaka 38, Msukuma na ni mkazi wa Mwakitolyo. Kilichotokea ndugu mwandishi kwamba huyu mshtakiwa ambaye tunamshikilia na tunaendelea na upelelezi aliingia katika zahanati ya pale Ngaya, kata ya Ngaya, ambapo huyu Rahel alikuwa ameenda kujifungua. Akaweka urafiki wa kumsalimia mara kwa mara na akaweka urafiki wa kuweza kumsaidia anapokwenda labda kuoga na kupata mahitaji mengine, anamsaidia kushika mtoto mpaka aliporuhusiwa. Aliandamana naye mpaka nyumbani huku akimsaidia kubeba mtoto. Walipofika nyumbani, huyu Rahel alienda kwenda kuoga bafuni, anarudi anakuta mtoto hayupo, na huyu aliyekuwa anamsaidia ambaye alikuwa hamfahamu hayupo. Lakini wananchi niwapende kuwashukuru sana, waliweza kutupa msaada kwa maana ya kuweza kutupa taarifa kwamba walimuona binti amebeba mtoto na alipanda bodaboda. Kwa hiyo wale vijana wa bodaboda nao walitusaidia kutupa taarifa kwamba huyu aliyekuwa amebeba mtoto alikuwa anaelekea huko Mwakitolyo. Kwa hiyo bodaboda walitusaidia kufukuzia pamoja na askari polisi, hatimaye kuweza kumkamata, lakini mtoto alikuwa yuko salama na akarudishiwa kwa mama yake hospitalini, akapimwa yuko vizuri, na yule binti tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano. Lakini tuwe makini wa mama. Sasa wewe mtu humfahamu, unampa tu mtoto wako pale hospitalini mpaka anakusindikiza mpaka nyumbani. Ni swala la kuzungumza na jamii na kuweza kuwa na uelewa wa pamoja katika masuala haya.
Majina anaitwa Monica Charles, naishi mkoa wa Shinyanga. Kuna changamoto za kuibiwa sana watoto, hasa hospitali. Mzazi anapojifungua anakuwa kwanza kachoka, pengine kalala, kachoka, kwa hiyo hawezi kumuona mtoto wake. Na pia tunaomba serikali iweze kutusaidia namna ya ulinzi, kudhibiti watu wanaoiba watoto. Tuna changamoto sana kubwa, tunaiomba serikali, Mama Samia uweze kutusaidia tupate ulinzi wa kuweza kuwasimamia watoto wetu wasiweze kuibiwa.
Kwa majina anaitwa Rahimu Ayubu Ramadhani, ni mkazi wa Majengo Mapya.
Ndio, unazungumziaje swala la kukithiri kwa matukio ya wizi wa watoto?
Aisee, hili janga limekuwa ni kubwa, watu wengi sana wanaiba watoto. Sasa mimi kama mzazi nilikuwa na shauri labda wazazi wanapoenda kujifungua angalau hospitali wanatakiwa wawe na mtu wa ziada ambaye anakuwa na uangalizi katika ile familia, kwa sababu watu wanajenga ukaribu na jamii kutokana na mtu anakuwa yupo peke yake pale hospitali, hana mtu wa kumwangalia, anapata chance mtu wa kujichomeka na kufanya uhalifu kama huo wa wizi wa watoto. Hata vile vile majumbani tusiweke sana watu kuwa karibu karibu sana na familia ambao hawajulikani, kwa sababu mtu ukishamwachia ukaribu na familia yako anaweza akafanya tukio la kuiba watoto.